Nimeokoka, nampenda Yesu. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa kunipa kazi. Yaani ni muda mrefu nilikuwa nalia Mungu anipe kazi. Kwa kweli sikutegemea kama ningepata kazi. Yaani nilikuta mtu mmoja, mama fulani yuko hapa, ananipigia simu Kulwa, njoo mara moja hivi na shida na wewe. Wanafanya kazi hapo Morombo, akaniambia kuna kazi imepatikana. Sasa kuna kazi imepatikana kwenye mambo ya magari na safari, na safari na shida tukaongea. Namshukuru Mungu tulikubaliana vizuri, sasa hivi nafanya kazi, namshukuru Mungu, amen. Jambo la pili, namshukuru Mungu, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ilitokea ajali ambayo sitoisahau. Tulikuwa kuna gari mbili za mizigo tunaenda sehemu panaitwa Bashineti. Amen. Kuna mizigo tulikuwa tumepeleka saa kwa mida ya usiku kwenye saa 5 hivi kuelekea saa 6 kasoro. Sasa jamaa alikuwa yuko mbele yetu alikosea kupandisha gia kwenye mlima, ikafeli, ikabidi karudi nyuma bila breki, akashika kwenye mlima kweli mkali. Bahati mbaya ile gari akafanya namna yoyote, lakini ikashindikana. Bahati nzuri namshukuru Mungu ilikuja kuangukia mbele yetu kama hapa hivi. Hapo gari yetu ikaangukia korongoni, ila hakuna mtu yote aliyeumia, wote tulikuwa salama. Tunamshukuru Mungu kweli kwa salama.